Bana, kuna mambo ambayo Diamond Platnumz anayafanya kwa hivi sasa. Haya yote ni matunda ya kuanzia 2009 mpaka kwa muda huu. Bana, hii nguvu ambayo Diamond Platnumz kwa hivi sasa tunaiona kwamba anayo, sio nguvu ya miaka miwili, sio nguvu ya miaka mitatu, ni nguvu ambayo alitengeneza kwa miaka kadhaa iliyopita. Nguzo kubwa iliyokuwepo kwake Diamond Platnumz ni uthubutu ambao mpaka kwa hivi sasa basi umeonekana kwamba unatija katika maisha yake. Kupanda ndege private kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano wa CCM. Diamond ameandika kwamba Dodoma kwa miaka 48 ya CCM. Bana, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, kukodisha ndege private na watu wachache kwa ajili ya kwenda Dodoma, ambako Dodoma na Dar es Salaam sio mbali sana kiasi hicho useme kwamba ni sehemu ya kupanda ndege na kwenda kutua. Angeweza kutumia magari na angesevu pesa nyingi sana. Ila kwake Diamond Platnumz ameamua kwamba sasa hivi acha atumie usafiri wa anga. Yani pale anapopata safari za hapa na pale. Hata katika nchi ya Kenya tumekuwa tukijionea kwamba akiwa anaenda na ndege muda mchache katika nchi mbalimbali amekuwa akienda na ndege. Yani kwa dakika kadhaa anafika na kwenda kufanya shughuli zake ambazo yeye anakuwa ni majukumu yake ya siku hiyo. Mimi nafikiri kwamba Diamond Platnumz, msingi huu tunapaswa tujifunze kitu kimoja. Wasanii wengine ambao wapo katika management mbalimbali pia wanapaswa waliangalie jambo kama hili kwamba napaswa niwekeze nguvu zangu nyingi sana kuhakikisha kwamba miaka ijayo sitakuwa katika mazingira haya tena, nitakuwa katika mazingira mengine. Pesa ya kula, pesa ya kulala pamoja na pesa ya kujivinjari sehemu mbalimbali za starehe, basi inapaswa ipungue. Yani pesa ambayo unapaswa uizingatie tu ni kula kidogo, kulala kidogo na kuhakikisha kwamba kazi unaifanya kwa muda mrefu. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu. Haya ndio yanajiri katika mitandao ya kijamii. Na huyo ni Diamond Platnumz kukwea pipa kwa dakika kadhaa mpaka kufika Dodoma. Bye bye for now.